Na mtazamaji, katibu katika idara ya masuala ya usafiri wa majini Shadrack Mwadime anasema wizara ya uchukuzi inapanga kuwekeza jumla ya shilingi bilioni 20 ili kuendeleza miundombinu katika chuo cha bandari katika kaunti ya Mombasa. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa uzinduzi wa mkakati wa chuo cha bandari, Mwadime alisema taasisi hiyo itaanzisha kozi mbili muhimu za mafunzo ya uzimaji moto na uokozi ili kujiweka katika soko la kimataifa la ajira ya masuala ya majini.
That the kind of certificates that we issue here are internationally recognized, and that is the reason why a number of our young people have been able to access jobs in the shipping lines. We want to enter into MOUs with all these countries that provide these opportunities, so that in case there is anything wanting or an assumption that is there concerning our certificates, we'll be able to do away with them. That they can come over, other than the IMO doing the evaluation periodically, they too can come to our institute and do some inspection. And on the basis of that inspection, then engage our young people in their shipping lines. And therefore, going forward, we will be setting aside resources as government to ensure that the kind of students we produce here are of the standard required internationally. And not only that, so that we can be able to access the international labor market.
Ni Advanced Firefighting Center ambao inatoa masomo kuhusu safety katika baharini kwa meli. Hiyo ni ya muhimu, na ikiwezekana wanafunzi wengi kutoka hapa watapata kazi baharini. Ya pili ambayo pia ni ya muhimu sana, ambayo itapanua kozi zetu karibu 20, ni Survival Training Center, na hizi zinatoa certificates ambao zinahitajika sana.